Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatukuza tena jina lako kwa sababu ni jina kubwa kuliko majina yote. Tunafurahi kwa sababu ya kutuachia uzima leo, ili tena tuweze kukusanyika pahali hapa kwa lengo la kusikia neno lako, maana ndani ya neno lako mmewekwa uzima, na ule uzima unatupeleka mpaka uzima wa milele. Tubariki tena tunaposoma maandiko matakatifu, saidia kila mmoja wetu kufahamu na kupata sehemu inayofaa kwa ajili ya imani yake. Tufundishe kuwa wanyenyekevu mbele ya neno lako, na zaidi sana kutuwezesha kuwa wanafunzi, tukilisikia neno tutamani kuliweka kwa matendo. Roho Mtakatifu ashimame kwa kutufasiria tena sote, asiwe hata mmoja atakayetoka katika kusanyiko bila kupata kitu cha kujenga nafsi yake. Tunaomba kimya katika mkutano mzima tunapojifunza neno lako, utubariki kabisa kwa kutufunulia katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leo tena ni siku nyingine tukiwa katika somo letu, tunapenda tusome tena nukta nyingine katika hili somo, na nukta hii inaonesha mamlaka ambayo watumishi wamepewa katika kanisa la Kristo na mapashwa yao katika lile kanisa. Ni nukta nyingine ambayo nayo lazima tuielewe kusudi tuendelee kuwa watu wazima katika imani. Mamlaka waliopewa watumishi wa Mungu katika kanisa la Kristo na mapashwa yao katika kanisa. Na tukielewa hii nukta vizuri kabisa, itakuwa jambo la maana sana. Na ilipendeza Mungu tujifunze hii nukta kwa siku zile ambazo zimepita. Tumeona alama mbalimbali zinazotambulisha mtu kama ni mtumishi wa Mungu au hapana. Tumegundua kwamba Mungu anaweza kumteua mtu amfanye kuwa mtumishi katika kanisa lake, na ataweka ndani yake zawadi ya kimungu. Kwa hiyo mtumishi hatajivuna kwa sababu ya ile yenyewe inawezekana kupitia ile zawadi, lakini akitumia ile zawadi vema itamletea mwenye zawadi utukufu, maana mwenye alitoa ile zawadi ni Mungu. Na tumeona namna zote kabisa, nafasi za Kristo katika kanisa, nafasi za watumishi katika kanisa, tumeona mambo kadha wa kadha. Na mbele tugusie hii nukta sasa. Kuna hatua tatu za kupitia ili mtu aingie katika kanisa la Kristo, sababu tulisema kanisa ni la Kristo. Sasa mtu ataingia ndani ya lile kanisa la Kristo namna gani? Kwa maana siku za mbele tulizopitia tulielewesha kwamba hii kundi haiko njo kanisa la Kristo tu, sababu kanisa la Kristo liko kiroho. Alafu kule katika kanisa la Kristo ambalo liko kiroho, mtu anaweza kuingia ndani ya lile kanisa namna gani? Nukta tatu za kufikisha mtu katika lile kanisa. Nukta ya kwanza ni kusikia injili ya kweli na kuiamini. Ile nukta ya kwanza, nasikia injili ya kweli kabisa yenye naondolea mtu zambi, yenye nafikishia mtu maisha matakatifu, na unaamini ile habari njema. Ukishaamini ile habari njema itakufikisha kiwango, kwa sababu umeisikia na kuiamini, lazima ikugeuze, ikupatie mwelekeo mwingine wa maisha, au ndani yako ufanye ile uamuzi ya kugeuka, sababu haitakugeuza pale pale kama usipofanya ile uamuzi wewe mwenyewe ndani yako, kwamba na wewe kutokana na ile yenye umesikia leo, na mimi nafanya uamuzi ya kugeuka, sitaishi tena jinsi nilivyokuwa zamani. Alafu nukta ya pili, nyuma ya kusikia na kuamini na kupata uamuzi ya kugeuka, nukta ya pili, mtu mwenyewe ameamini ile habari njema ya kweli, anaionyesha au anaishuhudia kwa njia ya ubatizo kwa maji mengi, na lazima ile ubatizo ifanyike katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye umemwamini. Na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa kanisa la kwanza. Mtu yeyote aliyekubali mafundisho ya wale 12 waliotumwa, Lazima ndani yake mfanyike uamuzi ya kugeuka, kutembea tofauti na gisi alivyokuwa, na anaonyesha ni alama ya unyenyekevu kubatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu Kristo. Ile ni hatua ya pili. Alafu hatua ya tatu, mtu ambaye ameamini, ameamua kugeuka, amebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu, atakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maanake sasa pale kila siku utakusanyika kwa kujifunza neno la Mungu. Kwa nini kujifunza kila siku? Ni agizo katika Waebrania, imeandikwa kwamba tusiache ile desturi ya kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watu wengine. Lengo la kukusanyika ni kuondoa kila imani zote bandia ndani ya muamini, kusudi asimamishe imani moja tu ambayo amekiri ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu mbele imani ifike, mafundisho ilikuwa mafundisho ya kuletea watu kiburi, ya kutembeza watu tofauti. Tunapokutana na Yesu tunatakiwa sasa kuamini. Tukishaamini tunageuka, tunabatizwa, tunaikala sasa kusudi tufuate mafundisho siku baada ya siku, kusudi mtu akuwe mtu mzima. Na ukipima kufanya uchunguzi kidogo katika kipindi hiki ambacho Mungu ametuingiza ndani yake, tangu tumeanza kushuhudia imani tofauti na gisi tulivyokuwa mbele, mtu ambaye hatakuwa mwaminifu kwa kufuata mafundisho atakuwa anabakilia maneno fulani fulani, na alama za kuonesha kwamba si mwaminifu kwa mafundisho tutakuwa naziona kila siku. Lakini ole kwa mtu ambaye hatakamata ile courage, sababu utakuwa nakutana mambo kila siku iko naenda mbele, kila siku, na kiroho na kimwili, utakuwa naona hivi tu, alafu utabakilia nyuma, utabakilia nyuma kabisa, na haifai kabisa. Ndiyo maana tunatakiwa sasa kushika neno na kutenda lile neno. Ile kitu lazima tuielewe kabisa. Tumeona zile hatua tatu. Tutaangalia ndani ya kitabu hiki cha Wakorintho. Tunaona sasa, tunaanza maandiko yenyewe nazungumzia mamlaka ya watumishi katika kanisa la Kristo. Na wewe kama muamini unapaswa ishi katika kusanyiko na unajua ile mamlaka. Tutasoma kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari ya 27, alafu tutafika kwenye mstari wa 30.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi ninyi ni mwili wa Kristo na viungo vya mwili huu mmoja mmoja.
Ndiyo.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha wafanya matendo ya uwezo, kisha zawadi za kuponyesha wagonjwa.
Maandiko inatuongoza na kutuonyesha jinsi gani Mungu anaweka utaratibu katika kanisa lake kusudi kanisa lifikie kiwango ya kumletea utukufu. Ukisoma katika Waefeso sura 4 ilituonyesha zawadi mbalimbali ambazo Yesu alipatia watu. Na mstari wa 12 ilisema kwamba amefanya hivi kwa kusudi mwili wake upate kukomaa. Manake mwili wake upate kuinuka. Ili mtu aingie katika kanisa la Kristo, anatakiwa kwanza kutimiza ile mambo tatu ambayo tumeyazungumzia, na sasa unaingia katika kanisa la pahali, au kwa namna nyingine wanaita eglise locale. Ukipata ile neema sasa kuingia mu kanisa la pahali kisi tuko hapa, na ukishika sasa mafundisho, kwa kushika ile mafundisho inakupitiza sasa upate nafasi au ujulikane katika kanisa mwili wa Kristo. Alafu maandiko nasema ndani ya ile mwili wa Kristo muna viungo vingi, na kila kiungo kwa kingine vinafanya mwili wa Kristo ufanye nini? Utimie. Alafu katika kanisa ameweka wengine. Maandiko nasema kwanza mitume. Katika siku ambazo zilipita tulifasiria mtume ni nani, Ni mtu ambaye amepokea kwanza imani kwa Kristo na anapewa kazi ya kuipelekea watu wasio na imani. Wakishaipata nao wanaikubali na wanasimama ndani ya ile imani. Kwa sababu ya ile, ili kanisa likue, kwanza mitume wale mamlaka yao ni kupeleka imani pahali ambako imani haiko. Na hawa wanapataka magumu moya, wanakutanaka na watu ambao wamejifunza maneno ya Mungu bila imani. Alafu wakati wanaleta imani, mtu analinganisha ile imani pamoja na yenyewe alishaka logota logota, anapinga imani. Pale ndio kuko probleme tu kwa ile zawadi ya mtume, sababu mtume anakiaka na ile uwezo ya kimungu akiwa amepewa mamlaka ya kupeleka ile imani, lakini pale ambako anaipeleka anaweza kutana viambazi. Lakini ili kanisa likue, kwanza mitume wamewekwa kusudi mwili wa Kristo uanze kukomana. Pale nasema kisha manabii nini, watu wa kutenda miujiza. Ile maandiko yote inaonyesha kwamba kanisa la pahali sawa hapa haliwezi simamiwa na mtu mmoja. Lazima kukue umati ya watumishi fulani fulani hapa katika hili kanisa, alafu wale wakuwe na usimamizi wa kazi fulani fulani ndani ya hili kanisa. Ile ndio mamlaka wamepewa, wamekuwa wasimamizi wa makanisa mahali fulani. Watumishi wa Mungu wako na ile mamlaka ya kusimamia kanisa la pahali, na ndiyo maana kanisa la pahali haliwezi kuwa na msimamizi mmoja. Ndani ya Biblia hautakutana kwenye kanisa ilianzishwa alafu ikakuwa na msimamizi mmoja. Hapana, lazima wasimamizi wao wengi, na wale wasimamizi kila mtu ana kitu fulani ambacho anasimamia. Kuna mwingine anaweza simamia kutangaza habari njema, kuna mwingine anaweza simamia mafundisho ya kanisani, kuna mwingine anaweza simamia kazi mbalimbali ziko katika kanisa la pahali, kusudi mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Au watu wa Kristo wakuwe watu wazima ndani ya imani.
Kisha wafanya matendo ya uwezo, kisha zawadi za kuponyesha wagonjwa, wenye kusaidia, wenye kuongoza na namna za lugha.
Zile zote ni vipaji ambavyo vinaweza kuinuka katika kanisa kwa ajili ya kushughulikia mwili wa Kristo upate kukomaa, au watu wakuwe wazima ndani ya imani. Hivi ni utaratibu ambao Mungu ameupanga katika kundi lake kusudi lisikuwe yatima. Na katika hii nukta lazima tuelewe kwamba kanisa limepewa watumishi, na wale watumishi mamlaka ambao wanayo, wamepewa mamlaka ya kusimamia kanisa la pahali. Na ndiyo maana tumejifunza mambo ya kuonyesha kwamba sisi sote ni wandugu. Tumejifunza mambo mengi kwamba tuna mwalimu mmoja, ndiyo, lakini tuelewe sasa, ili kanisa lipate kuongozwa katika mielekeo ya kimungu linapewa wasimamizi, na wale wako na mamlaka ya kuongoza sasa kundi la Bwana. Ile kitu lazima tuijue vile. Tusome sasa katika kitabu cha Mathayo. Tunaendelea kuzama sasa katika mamlaka waliopewa hawa watumishi. Lazima tuyaelewe na tuishi na watumishi pahali kote kwenye tutawaonaka, tukiwa tunajua kwamba wamepewa mamlaka na mwenye kanisa Bwana Yesu. Tusome ndani ya kitabu ya Mathayo sura 18 mstari ya 18 na 19 vile vile.
Mathayo 18 mstari ya 18.
Ndiyo.
Kweli ninawaambia ninyi, vitu vyovyote mnavyofunga duniani vitafungwa mbinguni.
Ndiyo.
Na vitu vyote mnavyofungua duniani vitafunguliwa mbinguni.
Ndiyo.
Ninawaambia ninyi tena ya kwamba wawili katikati yenu watakapopatana duniani kwa kitu chochote watakachoomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Ile ni mamlaka ambayo Yesu ye mwenyewe anawapatia. Ninawaambia kweli kweli, kitu chochote mtakachokifunga hapa kitafungwa na mbinguni vile vile. Mkikifungua kitafunguliwa na mbinguni vile vile. Ile ni mamlaka nyingine ambayo watumishi wa Mungu wamepewa katika muda yao ya kufanya utumishi. Na ile neno aliyepewa ile mamlaka wa kwanza ni Petro, ndani ya ile kitabu ya Mathayo sura 16, Yesu akimwambia kwamba atamupa mamlaka ya ufunguo ya ufalme wa mbinguni. Lakini hapa sasa hampe Petro peke yake tu, anaongeza wengine watumishi, kusudi sasa kanisa la pahali lisiwe na kiongozi mmoja tu, lazima umati ifanye nini? Iongezeke. Kusudi tupate tafsiri mzuri ya lile neno, tufungue hiki kitabu ya Yohane sura ya 20. Pale kuna maneno yenye iko nazungumzia mamlaka waliopewa watumishi. Na hapa sasa itatuwezesha kutokana na vipengele ambavyo tulitangulia kusoma siku zile zilizopita, tutakuwa naenda na tuko naangalia watumishi tulio nao. Je, wanaeneza vile vipengele vyote? Na kama hawaeneze vile vipengele vyote, kwa nini wanakosewa au kwa nini wanapungukiwa vile vipengele? Je, tuwaombee au tuwaulize au tufanye nini? Kwa sababu lazima watumishi wa Mungu wanaoongoza kanisa la Bwana wakuwe kabisa mfano wa kuigwa jinsi maandiko matakatifu inavyotuelekeza. Tusome ndani ya Yohane sura 20, tuanzie mstari ya 21. Karibu kwa usomi.
Yohane sura ya 20 mstari ya 21.
Ndiyo.
Basi Yesu akasema nao mara ya pili, salama kwenu.
Ndiyo.
Kama Baba alivyonituma mimi, ninawatuma ninyi vile vile.
Kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawatuma vile vile. Ile si ni mamlaka. Manake watumishi wa Mungu wanakuwaka na msukumo ya kimungu ndani yao, na ile msukumo ndio inawawezeshaka kufanya kitu cha kimungu. Bila ile msukumo ya kimungu ndani ya mtumishi wa Mungu haezi weza kufanya kitu. Ndiyo Yesu anasema kama Baba alivyonituma nami ninawatuma vile vile. Yesu Kristo mwenyewe alipewa mamlaka. Mpaka Mafarisayo walikuwa wakijiuliza, wanasema mambo yenye huyu mtu iko anafanya, anaifanya kwa mamlaka gani? Sababu kazi ya Mungu haiwezi kufanyika bila mamlaka ya nani? Ya Mungu. Twende na usomi 22.
Naye wakati alipokwisha kusema maneno haya, akawapulizia akawaambia, mupokee Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wowote mkiwasamehe zambi zinasamehewa kwao, na wowote mkiwafungua zambi zinafungwa kwao.
Ile neno pasipo tafsiri ya Roho Mtakatifu mtu anaweza kosa kama inasema nini. Gisi Baba alivyonituma nami ninawatuma. Okay. Kishamaliza ile neno anawapulizia Roho Mtakatifu. Mupokee Roho Mtakatifu. Muende. Kila mtu mtakaye msamehe, Baba atamsamehe. Na yeyote ambaye mtafunga dhambi zake juu yake hatasamehewa. Manake nini? Hapa lazima tuangalie huyu ambaye anatuma watu ni nani na anawatuma na nini. Yeye mwenyewe alipewa mamlaka, na njoo anasema kama vile nilivyotumwa na mimi ninawafanya nini? Nawatuma. Manake Kristo anapotuma watumishi wake ndani ya kazi, hakuwatuma bila vifaa vyote vya kukamilisha kazi yake. Yeye mwenyewe alipokuwa duniani alikuwa na mamlaka ya kusamehe wenye nini? Wenye dhambi. Na habari njema lazima iende pamoja na kusamehewa dhambi. Kama habari njema haitafikisha watu kuhakikishwa kwamba wamesamehewa dhambi, ile itakuwa haiko habari njema. Hivi kama anasema wowote mtakaye msamehe dhambi atasamehewa, na yeyote ambaye hamtamsamehe dhambi hatasamehewa. Kwa kusema ukweli, mtu hawezi fikia kiwango cha kusamehewa dhambi kama hakuhubiriwa habari njema. Maana habari njema inatakiwa ifikie mtu yeyote pahali pote, ahubiriwe ile habari njema. Na katika habari njema ahakikishiwe kwamba Akiamini atasamehewa, na kama afikie kuamini hatasamehewa. Ijapokuwa amehubiriwa, hapendi kuamini ile msamaha yenye iko ndani ya habari njema, atabakia na dhambi zake kabisa. Na ili neno ni neno liko kama ni ngumu, lakini katika umungu linatumika kule katika ulimwengu ya kiroho, kwa sababu neno kusema yeyote mtakaye msamehe naye atasamehewa. Tuanje jifunza hapa ndani ya Marko. Angalia kitu ambacho kilitokea pale ndani ya kitabu ya Marko sura 2. Tuanze mstari ya 4.
Marko sura 2 mstari ya 4.
Ndiyo.
Hawakuweza kumkaribia sababu ya makutano,
Kuna mtu ambaye alikuwa na matatizo, amepooza, alafu ilimtaka afike pahali ambako Yesu anahubiria, na kwa sababu ya makutano hawakupata njia sahihi kabisa ya kuwafikisha pale kwenye Yesu iko. Ndio maandiko nasema hawakuweza kumkaribia kwa sababu ya makutano. Ndiyo. Kilichotokea ni nini?
lakini walipanda juu, wakatoboa dari juu ya pahali pake, wakashusha kitanda cha mtu mwenye kupooza.
Ndiyo.
Yesu akiona imani yao alisema kwa mtu mwenye kupooza, Mwana, zambi zako zinasamehewa.
Ndiyo.
Lakini waandishi fulani walioketi kule wakabishana katika mioyo yao wakasema, mtu huyu anasema maneno gani? Anatukana Mungu.
Ndiyo.
Nani anayeweza kusamehe zambi ila mmoja tu ndiye Mungu?
Maandiko nasema Yesu alipoona imani ya huyu mgonjwa akamwambia, mwana, dhambi zako zimesamehewa. Hakumsamehe bure tu, lakini kwa sababu aliona ndani ya mtu nini? Imani. Kwa ajili ya ile imani anasema hapana, hakuna tena maneno mengine, dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Maandiko nasema Mafarisayo wakabishana, wakasema huyu anasema nini? Mbona anasema maneno ya kukufuru Mungu? Nani aliye na mamlaka ya kusamehe watu dhambi isipokuwa ni Mungu? Kwa kusema ukweli, mwenye mamlaka au ruhusa ya kusamehe mtu ni nani? Ni Mungu. Sasa Biblia inasema nini ndani ya kitabu cha Waroma? Inasema siwezi kusikia haya juu ya habari njema, maana ile njoo uwezo ya nani? Ya Mungu anayotumia kusudi asamehe watu. Mamlaka ambayo mitume wamepewa kwamba mtu yeyote atakayemsamehe atasamehewa, ile mamlaka inaikala ndani ya nini? Ndani ya habari njema. Kwa hiyo ndani ya ile habari njema ndio mko ile mamlaka ya kufikishia mtu msamaha wa kweli wa dhambi. Na mtu yeyote kwa kweli akihubiriwa ile habari njema anaisadiki, basi ndani yake mko msamaha wa dhambi. Hivi Kristo amepea mitume wake ile mamlaka, na ni mamlaka ya pekee ambayo watumishi wamepewa, wanatembeaka nayo pahali wanashimama kwa kuhubiri Injili, pale pale tu mtu yeyote anayeamini ile maneno anapata msamaha wa nini? Wa dhambi zake. Na mtu yeyote mwenye hata amini, Yesu alisema kama watakatala kuwakaribisha, mkungute miguu yenu, mtoke pale muende. Bali ile maneno yenyewe wamesikia itakuwa hukumu juu yao. Manake ndani ya habari njema ndio mko msamaha wa nini? Wa dhambi. Kwa ile hatua, kwa kweli mitume wamepewa ile mamlaka ya kusamehe dhambi za wenye kuitika habari njema. Na nguvu ya msamaha haiko pahali pengine isipokuwa ndani ya ile nini? Ndani ya ile habari njema. Na tunaposamehewa dhambi zetu inatufikishaka tukue na roho ya unyenyekevu. Manake habari njema inatuoneshaka gisi kwanza tulikuwa wabaya, tulikuwa mbali, tulikuwa hatustahili, tulikuwa hatufai. Lakini habari njema inatuoneshaka ile yote, na inatuonesha sasa nafasi kwenye Mungu anakia tuweka, inatuleteaka unyenyekevu. Na ndio maana mtu ambaye amesikia ile injili anafikiaka tu kiwango ya kusema leo mimi nageuka, sitakuwaka tena gisi nilikuwa, na mimi nahakikisha kwa njia ya ubatizo leo Kwamba hakika nimetoka ndani ya ile hali. Na anabatizwa kwa jina la Yesu. Na nyuma pale sasa anakuwa mwanafunzi asikilize neno la nani? La Mungu. Okay, tuangalie hapa ndani ya kitabu cha Luka sasa. Ndani ya kitabu cha Luka sura 24, kwenye kuandika utaandika mstari ya 36 na kushuka pale. Kwa nini tunasoma hapa? Yesu Kristo yeye mwenyewe anahakikisha sasa kwamba msamaha wa dhambi za watu wa dunia inaikala ndani ya jina lake. Haleluya. Yeye mwenyewe anahakikishia mitume ke pardon ya dhambi za watu inaikala ndani ya jina la nani? La Yesu Kristo. Maana hatuwezi pata msamaha pahali pengine au hatuwezi kufunguliwa kwa kitu kingine chochote isipokuwa tu tumesikia habari kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Ona hata na viwete wanashimama. Wanaposikia tu habari kuhusu Yesu, mtu anashimama. Haleluya. Na Matendo ya Mitume, mitume wanatemwanye sasa sura 4 mstari wa 12 kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu kuokolewa nalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Ili jina la Yesu Kristo haliokoe watu kutoka katika dhambi tu, lakini vile vile kutoka katika matatizo mengine mbalimbali tofauti na tofauti. Jina la Yesu linapofanya kazi linapindua mambo kabisa. Haleluya. Unapolitumia lazima ulitumie kumagumu yenye uko nayo, unasema kwa ajili ya hii tatizo mimi naita njoo Yesu Kristo. Kuko matatizo mengine yenye naweza kuporomoka kwa kutaya jina la nani? La Yesu tu. Tatizo inaenda inaisha. Luka 24 tunaanza mstari yake. Mwenye kuandika nimesema uandike mstari wa 36, lakini tutasoma mstari wa 40, tushuke pale na maandiko kidogo.
Luka 24 mstari ya 40.
Ndiyo.
Aliposema vile, akawaonyesha mikono yake na miguu yake. Walikuwa hawakuamini kwa sababu ya furaha, wakishangaa.
Ile ni Kiswahili gani?
Swahili Kongo.
Kiswahili Kongo. Ndiyo.
Akawaambia,
Unaweza saidiwa vile vile na Kiswahili cha siku hizi. Acha nianje soma katika hii Kiswahili ukiwa unatafuta Swahili ya siku hizi. Katika Kiswahili hiki kinasema, baada ya kusema hayo akawaonyesha mikono na miguu, wakiwa bado katika hali ya kutokusadiki kwa sababu ya furaha yao, na wakiwa wanastaajabu, akawauliza, mnacho chakula chochote hapa? Karande na karandeye inazungumza namna Yesu alivyokutana nao nyuma ya kufufuka kwake, akakutana nao. Lakini kitu ambacho tunatafuta hapa, muda yote Yesu ameshinda nao na amefikia kifo na amefika kufufuka, lakini walikuwa bado wangali na mashaka kwa maneno ya habari njema. Sasa wako na mashaka, wako na magumu, na hapa sana kuya anawauliza, mko na chakula chochote hapa? Lengo lake ni kazi azifanye pale kusudi mashaka iishi ndani yao. Maandiko matakatifu nasema ndani ya Waebrania sura 11 mstari wa 6, pasipo imani hakuna mtu ataweza kumpendeza nani? Mungu. Mtu wa Mungu au muamini akikosa imani kabisa ndani ya jina la Yesu, asiwaze kama anaweza kumpendeza Mungu. Tusome ndani ya ile Kiswahili kama itatuambia nini.
40 hapa inasema hivi.
Ndiyo.
Alipokwisha kusema vile, akawaonyesha mikono na miguu yake. Nao walipokuwa hawajasadiki bado kwa sababu ya furaha na mshangao, akawauliza, muko na chakula chochote hapa?
Ndiyo.
Wakamupa kipande cha samaki iliyochomwa.
Ndiyo.
Akakitwaa na kukikula mbele yao.
Ndiyo.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno niliyowaambia wakati nilipokuwa ningali pamoja nanyi, kwamba sherti yatimizwe maneno yote yaliyoandikwa juu yangu katika sheria ya Musa, Katika maandiko ya manabii na katika Zaburi.
Ndiyo. Ndiyo.
Halafu akawafungua akili kusudi wapate kufahamu maandiko matakatifu. Akiwaambia, imeandikwa katika maandiko matakatifu kwamba Kristo atateswa na kufufuka kwa siku ya tatu kisha kufa kwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Iliandikwa vile vile kwamba kwa jina lake watahubiri mataifa yote kuanzia Yerusalema kusudi wageuke toka katika dhambi na wapate kusamehewa.
Imeandikwa kwamba mataifa itahubiriwa kwa jina lake na kwa njia ya ile wapate kugeuka na kusamehewa nini? Zambi zao. Katika Kiswahili nasema na kwamba ni lazima kwa jina lake mataifa yote kuanzia Yerusalema yahubiriwe kwamba watu wanapashwa kutubu na kusamehewa dhambi. Karanditi nasema nyinyi ni mashahidi wa mambo hayo. Sasa watashuhudia namna gani? Iliomba wanje maliziwa ndani mashaka. Gisi wangali na mashaka, iliomba mashaka ishe ndani yao kusudi wakikieleza habari za msamaha wa dhambi, wahakikishie wote watakaotaka kusamehewa kwamba ni hakika katika Kristo Yesu tunasamehewa nini? Dhambi. Maanake mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa kwanza na hakika ya imani yenye anataka patia wengine. Hauwezi weza kuhakikishia watu imani yenye na wewe kwanza hauna hakika yake. Lazima uanze kuwa na hakika ya ile imani, alafu na wewe utafanya nini? Utahakikisha kwa watu wengine. Maana kile ambacho umehakikishwa na unaweza kukihakikishia watu wengine kusudi nao vile vile wapate ile uhakika. Maandiko matakatifu inatupatia angalisho sana kati ya zile zawadi tano za kusimamia kanisa. Tunapewa angalisho sana kwa zawadi ya walimu. Sasa katika kitabu ya Yakobo inasema, ndugu, kati yenu kusiwe walimu wengi, sababu hukumu itaanza kwao na itakuwa kale sana. Kwa nini? Kwa ile zawadi tu ya wenye kufundisha njo kunatiliwa mkazo kusema wasikuwe wengi, kwa sababu mtu akifundishwa vibaya na anaamini ile atapotea, na atapotea na anajua kwamba amefanya nini, amefundishwa. Na ndio maana maandiko nasema ile zawadi manake iko kadre, nasema wasio walimu wengi. Lazima kwanza mtu atakayepata ile neema ya kushimama kuhubiri au kufundisha akuwe naye na hakika ya kile kenyiko anafanya nini, anafundisha. Na ukimaliza kufundisha, kama kunaweza kuwa mtu wa kuuliza, kumbe upate majibu ya kufanya nini, ya kumjibia. Pale tuko kwenye mamlaka yao, tumeona kwamba wako na mamlaka ya kuhubiri ile injili, na ndani ya ile injili ndio mko kusamehewa dhambi za watu, na wenyewe watakatala injili hawatasamehewa vile vile. Maandiko mengine nasema wote watakaoamini kwa neno lao nao mimi nawaombea. Manake wakati Kristo anapowapatia mamlaka, ni kama vile amewakabidhi lile neno ni lao, ni lao kwa sababu wamelisadiki, hawana shaka nalo. Ni lao kwa sababu wamelipokea kwanza na wamelisadiki sana sana. Tumeona nafasi za Kristo katika kanisa lake duniani kote, na tumeona nafasi za watumishi wa Mungu katika lile kanisa, na zaidi kazi za watumishi wa Mungu zinatendeka katika kanisa la pahali au eglise locale. Alafu tunaendelea na mapashwa yao katika kanisa la pahali. Watumishi wa Mungu wamepewa kazi katika kanisa la pahali, na ile kazi wanaitwa wasimamizi, wanaitwa kingine Kiswahili kinasemaka wakurugenzi, kingine kinasema ni maaskofu, ni majina mbalimbali, lakini yote inazungumzia kitu kimoja. Tuanje soma hapa, tutasoma mviswahili tofauti. Tunaangalia mapashwa ya watumishi au waangalizi.
Wa kanisa, maana wamepewa ile kazi ya kuchunga sasa lile kundi, wamepewa kazi ya kulishughulikia. Tuanze soma ndani ya kitabu ya Petro wa kwanza sura 5. Some mkiswahili cha siku hizi mstari ya kwanza na kushuka pale. Hapa tuko kwa mapashwa yao, na wewe unayesikiliza mafundisho hii lazima uishi na ulishajua mapashwa ya watumishi wa Mungu.
Petro ya kwanza sura 5 mstari ya kwanza.
Ndiyo.
Tangamano nasema maonyo kwa wazee wa kanisa.
Maonyo kwa wazee wa kanisa. Na Kiswahili cha Kongo tangamano itasema mtumishi wa Mkristo akikumbuka kurudi kwa mchungaji mkubwa.
Na hii ilisema kuchunga kundi la Kristo.
Kuchunga kundi la Kristo. Ni pale ndio kwenye tuko natafuta. Na Kifaransa inasema nini?
Français ilisema recommandation aux responsables dans l'église et aux croyants.
Recommandation kwa responsable ndani ya kanisa na waamini ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Manake ile ni maneno yenye tunapaswa kujua. Lazima ndani ya kusanyiko ujue uko responsable wa kitu gani ndani ya kanisa. Haleluya. Unasimamia nini ndani ya kanisa? Au uko tu muamini? Lazima mtu ndani ya kusanyiko usikosake kujua kazi yako. Amen. Okay. Soma mstari wa kwanza.
Inasema hivi. Ninawaonya wazee wa kanisa wanaokuwa kati yenu.
Ndiyo.
Mimi vile vile ni mzee mwenzenu. Nami ni mshuhuda wa mateso ya Kristo, na zaidi ya hii nitashiriki katika utukufu ule utakaotokea.
Ndiyo.
Ninawaonya mchunge lile kundi Mungu alilowapatia.
Kitu cha kwanza ambacho ni mapashwa ya waangalizi au wazee wa kanisa, wafanye nini? Wachunge lile kundi. Haleluya. Kuchunga inatumikaka na mambo mbili kubwa kubwa. Ukisoma katika Zaburi 23 mstari ya kwanza, Daudi akiongozwa na Roho wa Mungu anazungumza pale kazi ya mchungaji, na anamuita Mungu ni mchungaji mwema. Kisha unaona kitu ambacho kinamfanya Mungu akuwe mchungaji mwema, anatumia vitu mbili kubwa kubwa. Kwanza fimbo, na pili gongo. Na vile vinamchunga mtu wa Mungu sana. Manake kundi la Mungu ili lichungwe vizuri lazima kutumiwe fimbo, kutumiwe na nini? Na gongo. Kama kundi la Mungu litachungwa na fimbo na gongo, lile kundi litachungwa vizuri sana. Haleluya. Fimbo kazi yake iko adrese kwa mtu yeyote, kama vile mchungaji anavyotumika na fimbo yake porini. Fimbo yake inatumikaka zaidi sana kukondoo. Kama kondoo inataka kula kisichostahili kukuliwa, fimbo. Kama kondoo inataka pita njia isiyostahili, fimbo. Haleluya. Hapana gongo. Sasa kondoo mingi sana hazo hazipendi fimbo. Sasa kama hazipendi fimbo, si watazipiga na gongo. Gongo inatumika sasa kupika wanyama wakale kusudi wasirarue nini? Kondoo. Ndio kazi ya gongo. Na ndio maana mchungaji mwema lazima akuwe na vile vitu vimbili, akuwe na fimbo pamoja na nini? Kondoo. Na watu wengi wanakosaka hamu ya kushiriki kusanyiko za watakatifu. Pengine walitaka mpika fimbo kwa sababu ya hatua fulani yenye amefikia. Kitaka mupa fimbo, basi anapata mafasirio mingi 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 na kulumia ndani ya roho, na kesho hata kuyaka tena. Pengine ilikuwa tu juu ya fimbo tu. Na hata kwa watoto nyumbani, Kuko mtoto mwenye ukipatia fimbo kwa ajili ya makosa yenyewe alifanya, basi pale umekuwa adui yake, manake na anaanza kuwa na mipango yake ya pekee. Lakini tujue kwamba Mungu ndio mchungaji mkubwa sana, na yeye ni mchungaji mwema. Vitu vyenyewe vinamsaidiaga kwa kuchunga kundi lake ni fimbo pamoja na nini? Na gongo. Na ile lazima tuijue. Fimbo itatupiga kama tutapita pahali ambako hakustahili. Fimbo itatupika kama tunataka kula kitu ambacho hatukuruhusiwa na mchungaji wetu. Lazima fimbo yake tufanye nini? Itupige. Na Daudi alisifu sana fimbo ya Mungu na gongo yake. Aliisifu sana kabisa katika ile Zaburi. Sema fimbo yako na gongo yako. Na mtu wa Mungu lazima afurahie vile vitu. Wakati yenye maprobleme zinataka inuka ndani ya maisha yako, unaambia mchungaji mkubwa, anasema Baba, tumia fimbo yako kwa ajili ya nyama wakali wanaonizingira. Na anatumia fimbo yake inapika wale wanyama wakali, unaendelea ndani ya uhuru. Haleluya. Lakini vile vile asikunyime fimbo. Mtoto mwenyewe anapenda habamuimake fimbo. Kiona haviko na kupiga piga, kumbe unajiuliza ushakuwa kwa utaratibu ndio maana fimbo haipite. Au basha kuachilia wanasema basi tutampigaga tena mara ngapi? Kisoma katika Isaya sura 1, Mungu iko nalia kwa ajili ya Israeli, anasema nibapige tena wapi? Manake ashapiga, alafu anadeta anasema tangu kichwa mpaka kumuguu nishavalisha kwa vidonda vya mafimbo, nibapige tena wapi? Usikuwe mtu wa kupigwa mpaka nafasi ya kukupiga inaishi. Wanapika wanapika mpaka mwili mzima imepigiwa. Mungu anasikia huruma, tena nimpige wapi? Na ile lazima ikuwe na kuwa haja yako. Hii siku uko sawa, iko juu Mungu amekuacha ubie, mambo iko sawa tu, lakini mtu wa Mungu lazima fimbo tu haitakosa. Okay, twende na usomi pale tumekuwa nafikiria tu juu ya fimbo.
Ninawaonya mchunge lile kundi Mungu alilowapatia, si kwa kulazimishwa, lakini kwa mapenzi yenu, sawa vile Mungu anavyotaka.
Ndiyo.
Msitumike kwa ajili ya tamaa mbaya ya mali, lakini kujitoa kwa moyo mwema.
Ndiyo.
Msitawale kwa kinguvu kundi lile lililowekwa chini ya uangalizi wenu, lakini mkuwe mifano kwao.
Amen. Ile ni mapashwa ya waangalizi. Wachunge. Katika Kiswahili inasema mchunge lile kundi la Mungu mlilokabidhiwa, mulitunze, si kwa kulazimika, bali kwa hiari kama atakavyo Mungu. Fanyeni kazi hiyo si kwa tamaa ya fedha, bali kwa moyo wenu wote. Msiwatawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu, bali muwe mifano kwa hilo kundi. Kwa nini tusome hii maandiko? Lazima tutembee katika kanisa la pahali, kanisa la Kristo, tukiwa tunajua kila mtu na kazi ambayo amepewa ndani ya kanisa. Mwenye amepewa kazi yoyote ya utumishi ndani ya kanisa, mupatie heshima yake vile vile. Sababu ni agizo vile vile kuamini. Tukijua katika kusanyiko kila mtu na kazi yake na tunampatia nafasi yake kutokana na kile ambacho anakifanya, ni moja ya baraka vile vile. Ukisoma katika Waebrania 13 na shuhudia ile maneno nasema, mstari ya kwanza inafundisha kwanza waamini kusema tupendane sisi kwa sisi, tusikose kukaribisha wageni, tutendeane mema kwa maana inampendeza Mungu. Inaendelea manake kila kitu muamini iko na mapashwa yake, mtumishi wa Mungu iko na mapashwa yake. Na hapa tunakutana mambo mawili tofauti ya kuchunga lile kundi na kulitunza vile vile. Ndio mapashwa yetu. Haleluya. Manake waangalizi si muangalizi, ni waangalizi wanapashwa chunga na kutunza kundi la Mungu. Haleluya. Je, waangalizi venye tuko nao hapa viko na tutunza?
Nyie ndio mnajua kama baangalizi biko na tutunza au biko na tuchunga vile vile. Kuchunga manake ni kuleta mielekeo ya kukutia tu kwa utaratibu, usiende mbali na imani. Njoo kuchunga. Na njoo sasa ni kazi. Maandiko nasema watumike si kwa tamaa ya pesa, lakini kwa hiari. Kwa kusema ukweli, kazi ya usimamizi wa kanisa, kama unasikia watumishi wengi wameigeuza ikuwe njia ya kupata pesa, kuna wakati mwingine ile kazi inakuliaka mtumishi muda, hana wakati ya kufanya yake. Pengine utamkuta amefanya karibu siku ngapi iko naombea kundi, iko naomba, iko naomba, iko naomba. Maombi iko na tabia moja inaregezaka mwili na inafanyaka watumishi mahali pengine wakwe sawa wavivu. Na sasa kama hapa maandiko nasema mufanye ile kazi kwa hiari, si kwa tamaa ya pesa. Sasa pale ndio kwenye watumishi sasa wanaingilia kama magumu. Ulishaombea, ulishasoma Biblia kusudi upate ya kusema hata mbele ya watu. Sasa unatoka mwile hali iko ulimwengu ya kiroho moya hivi. Unatoka sasa na mwili seme sasa na mie. Sasa juu mwili ipate, sinaomba uende fanya kazi. Sasa utafanya aena maombi iregeza mwili yenyewe. Si hapa karibuni mitambo ya redio inataka anje. Ile njoo ingine yenye inakulaka nguvu ya mtu. Unalamkia kwa maombi ya asubuhi. Maombi ya asubuhi inaisha, ni ibada ya asubuhi. Ibada ya asubuhi inaisha, waulizo iko, wa kuombewa iko, wa kuelekezwa iko. Na kwako utafika saa ngapi? Kazi utafanya sasa saa ngapi? Njoo unatokaka pale, ukisegemea tu pale mkakiti kidogo na kungoroma. Unalala, unalala, unalala. Usingizi namna ile unatoka mwavo, sasa mwili imeregea. Bu unapenda sasa uende nyorosha bie, ba ulala. Na imekuwa saa 9. Sasa na wakunyumba watakula saa ngapi? Sasa hapa maandiko nasema ile yote tuifanye kwa nini? Kwa hiari. Si kwa kusukumwa, si kwa tamaa ya pesa. Haleluya. Na wewe sasa ukikosa kuvumbula wasimamizi wa kanisa la pahali au waangalizi hawawavumbule, unawakuta sasa mwile udhaifu. Unapata vya kusema. Mtumishi mzima hafanyake kazi. Ungelijua keiko nashindwa kazi juu yako. Njoo probleme hiyo. Haleluya. Sio unaweza fanya juma nuko nalala sek sek. Leo nalala usingizi wako unaisha bien. Na unakuja kuibada asubuhi unachelewa. Me mwingine yeye hakulala. Haleluya. Kuna wakati yenye mtu unalotaka hata kusaa 7 unatoka usingizi, nishachelewa. Unakamata Biblia, nishachelewa. Sasa unaangalia usaa, ngali saa 7. Oh. Sasa pale tena bo mewa uko nalala, uko nastuka hata. Tofauti ya pale ukelota, ukipenda unalota njoo uliona mtumishi tena niko buchi. Kwa kidogo na kidogo usha suspecte tu mtumishi akose ni mfumo hata. Sawa. Lakini hawa waangalizi mapashwa yao ni mazito sana. Wanashughulika usiku na mchana. Mpaka sasa na Waebrania nasema wataleta na raporo. Pamoja na ile kazi yote tena raporo na wangoya tu. Haleluya. Si ndio kazi ya waangalizi ile? Na ni kwa sababu ya ile kazi ya uangalizi haikuwa ya mtu mmoja, hapana. Na ndio maana kanisa kunapaswa kuwa utumishi mbalimbali na utumishi mbalimbali. Ingine inaweza kuwa na watumishi karibu mbili, ile utumishi kwanza wale nao wanahudumiaka ile. Ingine hata inaweza kuwa na mmoja, ingine inaweza kuwa na watatu. Maana katika kanisa lazima kukue shughuli mbalimbali na wasimamizi vile ndio wanakuwaka tu wengi. Kukanisa hakuwezi kuwa msimamizi mngapi? Mmoja. Haleluya. Na mwingine anaweza sema mbona sasa unaonekana wewe unafundishaka siku mingi kushinda wengine? Ndiyo. Ile haiseme kwamba wengine habiko. Me kila kitu lazima kifanyike kwa uzuri na nini? Na utaratibu. Amen. Ile ndio kazi ya uangalizi.
Na njoo mtumishi anakosaka tena kama ambie mtu nini, ashafanya ile mateknike yote ya kushughulikia nafsi yako. Metena tu anakuona weye, manake haukamatiki. Uko tu gisi unataka. Mtumishi naye pale anakosa tena kama niongeze fanya nini? Kidogo na kidogo kitaka kushauria unapata maneno ya kumsema. Sasa pale tena mtumishi bwana anaogopa. Na njoo unaweza kutana ere nyingine. Mtumishi ukipenda unamkuta siku zingine mafuta inamuitika, siku nyingine ukipenda unamkuta iko na pakala, unawaza useme hata hakupakala na mafuta. Donc maisha yake iko epe compliqué. Iko na kazi yenye aifanye si kwa tamaa ya pesa, lakini aifanye kwa hiari, si kwa kulazimishwa, lakini ni kwa moyo wake ngapi wote. Na angoye salary yake mpaka mchungaji mkubwa atafanyaga nini? Na mtu ukiweza kuomba kwa ajili ya wasimamizi unawaombea mzuri. Kuna wakati yenye sadaka zinaweza kuya kwetu sie watumishi. Mtu anakuya analeta hata $500, anasema mtumishi, hii $500 ifanye kazi ya Mungu. Haiko yangu. Amesema ni ya kazi ya nani? Na ona sasa kwa mfano hii siku tuko kwa siku za majengo. Mtu anakuletea franga ya kueneza devi ya ile studio yetu tuko nataka jenga, nakwambia $500 hii ishughulike tena. Unajua wakati mtu anatoa sadaka anapendaka sadaka yake naye ifike kwenye alipenda ifanye nini? Ifike. Sasa mtu anakuletea 500, anapenda aone tu kweli kweli omwe kazi ya ile $500. Sinomba utumike, na ikiwezekana kwa ajili ya uzuri na utaratibu ukimpatia rapport. Basi ile $500 tulitoshaka ho 20 tukatia pale hivi lango. Tukatosha ho na 300 tukafanya hivi. Na hizi zilizaka sima. Enjo zote zilishaka, mlitokaka tu 10,000 francs nilizaka ku essence na unité. Donc zenetoshaka mtu ni ile 10,000. Sasa zile zote utazigere. Il faut uombe, il faut usome Biblia, il faut ukisimama na pale. Bo, na bibi yako sinaye analaga. Hata kula. Sinumba akule. Mais zile zote utafanya maeshanje ya zile franga zote. Haiko zako, walisema ni za Mungu. Sina bibi yako uko naziona tu kisi kuna zikonde. Me atakula kwazo. Njo kazi ya uangalizi yenye tumepewa ile. Sasa haiko kazi ya mzaha, hapana. Ni kazi kubwa. Ndani ile Waebrania njo sasa maagizo iko kuwaambia, sema muwatii wale wanaowasimamia kwa sababu wanalinda roho zenu, na muwaheshimu kwa sababu wataleta ripoti kwa ajili ya nafsi zenu. Hamuone kwamba waangalizi katika kusanyiko viko na kazi kubwa. Weye pale gisi unajijua na gisi unafanana. Sasa maandiko inamusema kwa ule mwenye anajiita mwangalizi, nasema yeye ndio ataletaka rapport ya weye unajijua. Sasa banakwambia Kalebu ndio atasambaka kwa ajili ya nafsi yako. Gisi unajijua, hawezi sikilia huyu huruma naye kwa badi. Haleluya. Sasa huyu mwenye ataletaka raporo kwa ile nafsi yako. Sasa uko napenda ukie traiter dossier yako mbele yake, unatiama mabongo mingi, maybe tu akuombee. Akuombee. Ile njili ya chaka Roho Mtakatifu anasirika wakati ya Petro, anasema haiko mpaka hapa di. Anania unakufa. Mtu wa Mungu ukijua kwamba katika kusanyiko kuna watu fulani wa Mungu, Mungu amewapa mzigo kwa ajili ya kusanyiko lake, usifanye mzaha mbele yao. Wana kazi kubwa, na Mungu yeye mwenyewe mara moja anatumikaka pamoja nao pale pale. Ukisoma ndani ya ile kitabu ya Luka kwenye tulisoma mu 24, anawaahidi anasema na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Manake watumishi wa Mungu ambao wanatumika kabisa kikamilifu mbele za Mungu, Mungu mwenye kazi anakuwa kaniko pamoja nao. Na ndio anasema ile siku ya hukumu watu watalia na kusaga meno, kwa sababu ile hukumu Mungu mwenyewe atasimamia ile hukumu. Hivi kazi ya watumishi wa Mungu au mapashwa yao ni waangalizi, tena ni wasimamizi. Kazi yao ni kuchunga na kutunza.
Chunga na kutunza. Sasa kumbe bakuchunge usipotee, bakutunze usilumie. Unajua kusema aseme mtu akutunze usilumie. Wangapi wanalumiaka? Na ukienda muuliza sababu zake za kulumia, watumishi tena njoo wamemlumiza. Kazi ni kubwa. Haleluya. Kazi ni kubwa sana. Tusome ndani ya hii kitabu ya Yohane, ndugu Grace tusomee Yohane sura ya 21, soma mstari ya 15. Soma pale. Ndani ya kitabu ambacho tumesoma Petro wa kwanza sura 5, Petro anajiita naye ni mzee miongoni mwa wazee. Ni mzee kwa nini? Amepitia mambo mengi ndani ya kazi ya uangalizi. Amepitia vichungu, amepitia vitu vigumu. Na ndani ya Petro wa kwanza anajiita na mimi niko mzee pamoja naye. Manake amezeheka kabisa ndani ya hii kazi, na kama analeta ile mashauri anajua nini natokea ndani ya ile kazi. Tusome pale ndugu Grace.
Yohane 21 mstari ya 15.
Ndiyo.
Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni Petro, Simoni mwana wa Yohane, unanipenda mimi kuliko hawa?
Ndiyo.
Naye akamjibu, ndiyo Bwana, unajua kama ninakupenda.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, tunza wana kondoo wangu.
Unaona hapa sasa, mchungaji mkubwa wa kanisa yeye anaonaka upendo ya watumishi kwake kama kweli kweli wanampenda, kama ataona ndani ya watumishi kushughulikia kondoo zake. Pale ndio anapataka uhakika kwamba hakika huyu mtumishi ananipenda. Na kushughulikia kondoo ni kufanya mambo yote mazuri yenye itafikisha kondoo kusifu Bwana wa kanisa. Mchungaji anatumika, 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 au msimamizi anatumika kiwango kwamba wewe muamini ukifika hata mkusanyiko sawa hapa upate kusifu Mungu, yote yenyewe ilishafanya nini? Ilishawezekana. Na ndio maana sasa tuko kuma maujenzi yenye tuko amo leo hii, mafrango naweza ziona zinakuya zinakuya zinakuya, me kwa ajili ya kupendeza mwenye alitoweka kukazi, tunaweza kosa kwetu malisho. Hizi pesa na zinawekewa kwa ajili tu zifanye kenye kiliacha zinafika. Me mtu anakosa na savo kwake. Me kazi ya Bwana tu ifanye nini? Iendelee. Na ndio maana tunapaswa kujifunza kuleta raporo kwanza na kuwasimamizi wengine wenye tunashimamia kazi pamoja nao, kusudi tuwezake kuleta na raporo mbele ya mchungaji mkuu. Amen. Sasa hapa tutakapomaliza hizi majengo gisi tuko naendelesha, lazima watu fulani wanaosimamia mambo fulani fulani ndani ya kusanyiko wapate raporo juu ya kitu fulani tulipokeaka ota kusudi ifanye hii kazi, tulitumikishaka hivi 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 mpaka sasa ilifika hapa ikaisha hivi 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 hivi. Na ndio maana kanisa la kwanza lilitakiwa kuleta mapato yote kwanza kwa mikono ya watumishi wa Mungu, nao wanaongoza. Ilipokuwa kazi zinainuka, wanateua sasa watu wenyewe watakuwa nafikia kwa ile mapato yote, kusudi wao wajiokipe tu kwanza na kazi ya kutafuta chakula cha kutunza kondoo basi na kuomba vile vile. Mungu au mchungaji mkubwa wa kanisa anaona upendo ya watumishi wakati wanahudumia kondoo gisi inavyostahili. Ndio maana hapa anasema, je, Petro unanipenda? Sema ndio. Ndio unanipenda? Sema ndio. Kama unanipenda, chunga. Ehe, twende. Pale ni kutunza kwanza. Ndio.
Akamuuliza tena mara ya pili, Simoni mwana wa Yohane, unanipenda?
Ndio.
Naye akamjibu, ndiyo Bwana, unajua kama ninakupenda. Yesu akamwambia tena, chunga kondoo wangu.
Ndio.
Kisha Yesu akamuuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohane, unanipenda?
Basi Petro akauzika kwa sababu Yesu alimuuliza mara ya tatu kama anampenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo akamjibu, Bwana, unajua yote, unajua ya kama ninakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu.
Katika hiki Kiswahili, katika hii maandiko yote tunaenda kutana kuko kutunza, kuko kuchunga, na Kiswahili kingine kinasema kulisha. Ni kazi zile ziko tofauti tofauti, na lazima wasimamizi washughulikie ile mambo. Na ndio maana ukipewa hata kusimamia kitu fulani ndani ya kanisa, lazima tuangalie sana na kuona kama eske hii kazi ya usimamizi yenyewe tumepewa iko nafikia lengo yake. Ile mambo ni ya kufuatilia kabisa mpaka kila kitu kipate nafasi yake. Ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 20, Paulo naye vile vile anaambia wazee au wasimamizi wa kanisa la Efeso, anawaambia lile lile neno kwamba wachunge lile kundi kabisa ambalo walikabidhiwa na Roho Mtakatifu, maana maimbwa wa mwitu watakuja na lengo yao ni kushambulia kundi la Bwana. Alafu kazi ya uangalizi, kazi ya uchungaji, kazi ya kutunza ni kubwa sana. Na ndio maana wale ambao wamekabidhiwa ile kazi lazima nao wenyewe wajikeshee nafsi zao, wasije nyuma ya kufanya ile kazi ya mateso nao wakataliwake tena ile siku. Ni kazi kubwa sana. Na ni kwa sababu ya ile mtumishi wa Mungu mwenye amepewa mzigo namna ile, haizi kuwa anatembea niko na jitapatapa, haizi kuwa anatembea niko nasema tutauliziwa raporo, unaona. Hapana, ni kazi kubwa yenye natupasha kusikiliza Mungu sana, kujikeshea, kutembea kwa hoga ndani ya ile kazi. Inaweza fikia kiwango watu wengine wanakutusi, hata wanakudharau, wanapata maneno ya kusema juu yako, ile yote. Na huko mchungaji au mwangalizi lazima upate roho ya kuvumilia ile maneno yote, sababu na wewe ni majaribu yako. Sasa mwingine yeye majaribu yake inaweza kuwa kule mkazi ya biashara, bongo na vitu gani, inampasa kushinda. Lakini na sisi tena sasa majaribu ya wasimamizi inakuwa tu mule mule mkundi tu. Juu sasa wakati mko nafundishiwa na zawadi tofauti tofauti, mnaka namulisha juu ya zawadi yenyewe iko bien na yenyewe haiko ya bien, yenyewe kwa upako na yenyewe haiko kwa upako, zote yenyewe mnazijuaka. Lakini sie tunajua ke zote ziko kwa upako. Menyie mnaweza fikia na hatua mtu fulani anashimama, tena ule njoo atafundisha. Lakini sie wakati natulikala tunaangalia tunasema huyu njoo atafundisha leo kwa ajili basi ya kuendelesha kazi ya Bwana. Lakini basi ni kazi kubwa. Sasa ile njoo majaribu yetu. Unajua kushimama mbele ya watu, unaangalia masura masura masura, wote basha kuangalia. Sasa useme neno mpaka mtu aseme amen mtumishi. Kweli. Ndani ya kusanyiko mwingine alitoka kwanza kwake na wamegombana, mwingine alitoka kwake hakuna chakula, mwingine alitoka kwake pamekia mdai, mwingine alitoka kwake mtoto anagonjwa, mwingine kazi yake walimwambia isharibika, mwingine vitu yake waliviiba. Sasa wale wote unabahubiri mpaka mwingine aseme amen na mwingine aseme amen. Kama Bwana hakusimama ndani ya mkutano itawezekana kweli? Pamoja na ile ulikosa usingizi, ushajiombea, metu mwingine atashindwa kusikia mafundisho yenyewe nasema juu ya mavazi yenyewe unavaa. Iko na kuangalia anasema, sasa naye kale tinjo aliona manguo zake zote. Wewe uko pale uko na wazo uko na jazwa, mwingine yeye. Hivi ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa. Sasa maandiko yalisema nini juu yao? Hii kwa andiko yetu ya mwisho. Dimanche yenyewe ilipita tulifungiaka mafundisho mu Hebreu 13. Ile Hebreu 13 iko maana sana ndani ya hili somo yenye nasema muwatii wale wenye kuwafundisha. Ndani ya Timotheo wa kwanza sura 5 mstari yake ni ya 17.
Timotheo ya kwanza sura 5 mstari ya 17.
Ndiyo.
Wazee wa kanisa wanaoongoza kazi yao vizuri wanastahili kupokea mshahara mara mbili.
Wazee wa kanisa wanaoongoza kazi yao vizuri wanastahili mshahara mara ngapi? Mara mbili. Manake hii ni kazi. Kiswahili kingine kinaweza sema nini? Au français?
Inasema hivi: Les responsables qui dirigent bien l'église méritent des honoraires doubles.
Ile sinakuwa heshima. Ni mshahara tu.
Mshahara ndiyo.
Yengine nasemaka heshima. Ni Kiswahili gani? Ni Swahili Kongo. Okay. Angalia hapa.
Inasema hivi: wazee wanaotawala vema wahesabiwe kustahili heshima mara mbili, zaidi wale wenye kujitaabisha sana kwa neno na kwa mafundisho.
Zaidi sana wenye kujitabisha kwa neno na kwa mafundisho wanastahili heshima mara ngapi? Mara mbili. Sasa magumu inakuwa kwamba tunakuwa ndani ya kusanyiko, haujui nani ni mtumishi na nani haiko mtumishi. Sawa? Pale nabo wanakuwa mkusanyiko, hajui nani ni mtumishi na nani haiko mtumishi. Wote tu tuko sawa. Tuko bandugu, lakini tumepewa utumishi mbalimbali. Haleluya. Ile undugu ndio hatutaachaka na ile cheo haitabadilika hata siku hii moja. Sote tuko ndugu, lakini tumepewa kazi mbalimbali. Na katika ule utumishi mbalimbali ndio yenyewe inaitwa uongozi ya kanisa. Manake uongozi ya kanisa la pahali ni utumishi mbalimbali yenye na kusanyana, inaungana kuwa kitu kimoja, ile ndio inaitwa uongozi wa kanisa. Kwa hiyo ndani ya kanisa hatuwezi kusema ule ndio kiongozi wetu, hapana. Lakini pengine Mungu anaweza tumia mtu au anaweza kuwa na neema ingine ya pekee kuliko wengine, lakini la iseme kwamba yeye ndio kiongozi, bali sote karibu watu ngapi tunaitwa waongozi wa kanisa. Katika mafundisho kwenye tuko tunaendea, usijitie mnafasi yenye ndani yako uko najikutana hata hauenee mwai. Ni kama vile unavala kiato ya mrefu kukupita. Ukikazana kazana nayo tu utapemuka. Kitu ya kukusaidia, pima kiato inaenea haienei. Haienei itoshe. Ukikazana nayo utapemuka tu. Maana mtu mwenye anavala kiato ya mrefu haizi kuwa hivi suple sami. Utakuwa napenda uende nuko nakokota mgulu juu ukienda mbio mbio kinabaki. Zawadi ya Kristo ndani ya mtu haujikutanake kama uko najikaza. Manake ni kitu yenyewe unajikutanaka ukishafanya ile ndio umefanya sawa. Iko sawa vitu fulani yenyewe ni maumbile ya viumbe. Kuko sawa mbuzi ukeikuta imetoka kupori imekula inakia ikala. Ikwamo maumbile ya kucheua chakula yenyewe ilikula kupori. Na ukiikuta haicheui utasema ilishagonjwa. Maana imeishi tofauti ya maumbile. Na zawadi ni maumbile ya kimungu yenye anatiaka ndani ya mtu. Sasa unajikutaka huko nafanya kile kenye Mungu alikupatia, ndio unajikuta na sawa. Lakini maandiko nasema kila zawadi itumike sawa sawa na imani sasa. Maana hakuna zawadi yenye tena itapita imani. Wakati inasema itumike sawa sawa na imani au kadiri ya imani, maana nataka sema itumikie tu ndani ya ile imani tuliyopewa mara ngapi? Mara moja. Kama ni unabii itumikie ndani ya imani. Kama ni mtume atumikie ndani ya imani. Kama ni mtu wa miujiza atumikie ndani ya imani. Asivuke mipaka ya nini? Ndugu Ibro, unataka tusomea mwele ni Kiswahili ni nini? Pima kusoma. Naweza somba sauti wewe uko mwinjilisti.
Soit jugé digne de double honneur, surtout ceux qui travaillent à la prédication et à l'enseignement.
Haleluya. Manake ile ni droit yao. Wanastahili heshima na ni agizo ndani ya makanisa. Wale wanaotumika bien Na wanajitolea sana, wanastahili heshima. Haleluya. Tumejifunza sasa modele ya watumishi wazuri wa Kristo. Nao tena ile heshima haiko ya kuwafanya tena wakuwe tena vitu vingine. Hapana. Au ile heshima haiko ya kuwazuiza, ukiona kosa juu yao usiwaonye. Tuliona wakina Paulo jinsi walivyoonekana, wakina Petro ijapokuwa walitumika kimaajabu sana, lakini kuonywa ilikuwa. Utakutana Paulo yuko anajiombea kwamba ile siku asije akafanya nini, akakataliwa. Manake pamoja na ile yote sasa unyenyekevu iko ndani. Lakini kuna waka hatari njoo wakati unaishi na mtu wa kunyenyekea, wewe hauvumbule gisi ananyenyekea, unafanya vitu vingine. Panje kuna waka hatari. Lakini Mungu anataka sana wale waangalizi kwanza watumike kwa hiari, hapana kusukumwa, na wajikutane kwamba salere yao wanaingoja mpaka mchungaji mkubwa atafanya nini, atakuwa ule ndio atawalipaka, sababu malipo ya hapa inaweza kutudistraire, lakini ile ya mchungaji mkubwa yeye atalipaka kila mtu kisi anastahili. Mungu atubariki sana. Acha tuombe Mungu. Utashimama kwa miguu yako na unakuwa na maombi, na nyuma ya ile maombi tutamkaribisha mtumishi Kalebu kuelekeza programu yetu mbele. Kitu ambacho unaenda kujiombea, utashukuru kwanza Mungu kwa sababu kwa njia ya habari njema umepata msamaha wa dhambi, na kwa njia ile umeingia katika kanisa la pahali. Alafu Mungu akusaidie uweze kutii iliyo mafundisho ya kweli ya Kristo, kusudi na wewe upate nafasi sasa katika kanisa la Kristo, mwili wake, ambalo litanyakuliwa siku ile wakati bwana harusi atakapokuja kulichukua kanisa lake. Hivyo nenda shukuru kwanza Mungu ambaye kwa njia ya habari njema uliyohubiriwa umepata kusamehewa dhambi zako, na sasa umeingia katika kanisa la pahali. Ambia Mungu sasa akufundishe kusikia neno na kulishika jinsi lilivyo. Usiwe na picha tofauti ya waamini wengine, lakini tamani sana kufanana maandiko matakatifu jinsi inavyoagiza, na mashindano yetu ikuwe tushindane kwa ajili ya utakatifu, tushindane kwa ajili ya kuweza maandiko kuliko mwingine, manake tushindanie katika utakatifu wa kimungu. Enda kujiombea katika jina la Yesu, ukitanguliza maombi yako na shukrani. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako wa ajabu ambao ulinikabidhi. Niliyekuwa sina Mungu, umenifanya nijue Mungu wa kweli. Niliyekuwa sina imani, umenifanya nipate imani. Pamoja na hii Bwana, kwa kuisadiki hii imani, umenihakikishia kwamba nimepata nafasi katika kanisa la pahali, ili mule ndimo nijifunze sasa siku kwa siku, mule nijifunze sasa hatua kwa hatua, mule nijifunze sasa neno lako lenye kuleta ukamilifu, neno lako lenye kuleta nguvu, neno lako lenye kuleta mwongozo kwa watu wanaoamini jina la Yesu. Pamoja na ile Bwana, nashukuru kwa ule msamaha wa pekee ambao nimepata ndani ya kukiri imani. Ndiyo maana naomba na kusema sasa, nifundishe yote ambayo inastahili kwa mtu ambaye ameamini, na niweze kuenenda sawasawa na ile ambayo tayari nimeisikia kwako. Katika jina la Yesu, nisiwe msikiaji tu, lakini mtenda wa kile unachoniambia siku zote. Unibariki Bwana katika safari hii mpaka niwe mtu mzima katika imani na niweze kushinda mitihani yote, ili siku ile ya kunyakuliwa nipate nafasi katika uzima wa milele. Na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.